Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewasisitiza watendaji wakuu wa serikali kusimamia fedha za mgao wa serikali kutumika kwa lengo lilokusudiwa. Amezungumza hayo katika kikao kazi kilichofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Zanzibar, kilichojumuisha watendaji mbalimbali bara na visiwani. Amesema fedha hizo zitumike kwa matumizi yaliyokusudiwa katika mikoa mbalimbali kulingana na uhitaji wa kila mkoa katika zoezi la sensa.
Tutafanya kikao na wakuu wa mikoa na kuambia fedha hizi zitakuja kwenye mikoa yenu, hazitakwenda pahala pengine. Maana ilikuwa fedha zikija mnafurahia, si ndio? Niwaambie fedha hizi zende zikatumike kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Aidha, Mheshimiwa Abdullah amesema serikali itafumbia macho watendaji watakaotumia fedha hizo kwa maslahi yao binafsi.
Sitokee fedha hizi zikatumika kwa matumizi yasiyokusudiwa. Napenda kuirudia sana hii, na nasema hivyo, fedha hizi tutazifuatilia kwa karibu. Mimi naamini wakuu wa mikoa wetu wasikivu, wakuu wa wilaya mtatoa mashirikiano, makatibu tawala mko hapa mtatoa mashirikiano, wakurugenzi mko hapa mtatoa mashirikiano. Zikitumika vinginevyo, basi nadhani wakuu wa mikoa safari yetu itakuwa imeishia hapo.
Waziri kutoka Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Dr. Khalid Salum Hamid ametoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuja na mpango wa utekelezaji wa anwani za makazi na kuhimiza mashirikiano kutoka kwa wananchi ili mpango wa utekelezaji huo ufanikiwe.
La kwanza ni kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini na kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Natoa pongezi hizi kwa kuja na dhana ya kuanzisha programu hii. Sensa inafanyika kila baada ya miaka 10, lakini kuja na mpango wa utekelezaji wa anwani za makazi, hatuna budi kushukuru sana juhudi hizi za viongozi wetu hawa.
Naye Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye amesema zoezi la anwani ya makazi ni mkakati wa kujenga nchi kidigitali, hivyo serikali itatekeleza mfumo huo kwa ajili ya maendeleo ya nchi na kila mmoja.
Zoezi la anwani ya makazi ni safari ya kuelekea Tanzania ya kidigitali. Bila anwani ya makazi, Tanzania ya kidigitali haiwezekani. Nataka nijenge msingi huu, tukubaliane kuanzia mwanzo. Anwani ya makazi msingi wake umejengwa kwenye mambo mengi, lakini nizungumzie matatu makubwa. La kwanza, katika mkakati wa kuipeleka Tanzania kidigitali, lazima muundombinu ya mfumo wa anwani na makazi uwepo ili Tanzania ya kidigitali iwezekane, Zanzibar ya kidigitali iwezekane, kata yako ya kidigitali iwezekane, na maisha ya kila mmoja mmoja. Ndio maana ni muhimu sana mfumo huu tukautekeleza na kuhakikisha unafanya kazi ili tuipeleke Tanzania ya kidigitali.
Kaimu Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar Bi Mashavu Khamis Omari amesema Kamati Kuu ya Sensa imepitisha mkakati wa kupata makarani na wasimamizi wa zoezi la sensa, na mchakato huo unategemewa kuanza rasmi tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu.
Vigezo vya kuwapata makarani na wasimamizi vimeshaandaliwa na kupitishwa katika Kamati Kuu ya Sensa, na ambapo tunatarajia mchakato wake utaanza mwezi wa Aprili mwaka 2022, na mkakati wa kuelimisha na kuhamasisha umeandaliwa na unaendelea kutekelezwa na utashika kasi zaidi kadiri siku za sensa zinavyokaribia, na vikao vya kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kupata ushiriki wao ikiwemo kuchangia bajeti ya sensa vinaendelea kufanyika kwa mujibu wa mkakati wa utafutaji rasilimali kwa ajili ya sensa.
Kamisa wa Sensa Watu na Makazi Tanzania Anna Makinda na Kamisa wa Sensa Watu na Makazi Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza wamesema zoezi la sensa ni jukumu la kila mmoja, hivyo viongozi wa serikali wanatakiwa kuunga mkono juhudi hizo za serikali ili kuwezesha kukamilika kwa zoezi hilo.
Kwa hiyo kikao cha wakuu wa mikoa na mawaziri huko bara na hapa, tunaomba katika taasisi zenu kuna nyaraka zimewekwa kwenye mezani kwenu huko, tunaomba mzisome vizuri. Ndio kazi ambayo tunaomba mtusaidie. Bila hii mengine yote tuliyoeleza hapa itakuwa ni theory nzuri lakini haina matokeo.
Mfano, hatua moja muhimu ya kutenga maeneo ya kuhesabu watu ambayo kwa Tanzania nzima imefikia 90% kwa Tanzania nzima, lakini kwa Zanzibar imefikia 100% imekamilika kabisa. Waheshimiwa, sensa ni jukumu letu sote, kila Mtanzania na kila ambaye ataishi katika ndani ya mipaka ya Tanzania siku ile usiku wa kuamkia sensa. Kwa hivyo sote tuna wajibu huo, lakini zaidi ya hao, viongozi wa serikali tuna wajibu mkubwa sana wa kuunga mkono juhudi ambazo viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wanatuongoza kwa mfano kuhakikisha kwamba jambo hili letu muhimu sana linafanikiwa. Kwa hivyo na sisi tuna wajibu mkubwa sana. Viongozi, waheshimiwa mawaziri katika wizara zenu, nyinyi wenyewe katika ofisi zenu, wimbo wa sensa kwa sasa hivi unatakiwa uwe ndio wimbo wa siku katika shughuli zenu zote.
Kikao hicho kilifuatiwa na zoezi la ukabidhishaji wa anwani za makazi kwa viongozi. Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.